Welcome to Vibe Fusion Media, a symphony of ideas and innovation await. From thought-provoking shows to jaw-dropping visuals, prepare to be moved, motivated, and inspired like never before.
Hi there, uko aje, unaendeleaje? Karibu sana to our today's episode. Leo nataka tu kuanzia na quote moja. Inasema hivi: "Free things are never served with respect. Story of another day." This is Vibe Fusion Media and this is so today, leo hatuna udaku mingi. Leo today we are not gossiping. Tunataka kuongelelea about some critical things zenye zina to affect as a society and even as a generation. I'm your host, Sarah Kemunto, and I'll let my co-host introduce themselves.
Mnaonaje watu? Like today, the vibes are just pure as we're going to talk something that affects the society. So I'm your co-host or one of your hosts, Peris Kimari.
Hello, I'm Catherine Aluoch and welcome to the show.
Stay tuned hadi mwisho.
Manze. So today we are going to talk something that is quite big or is ni kitu tu imeaffect society as a whole.
Yes.
Yeah.
Sensitive.
Manze, haijali kama uko 100 years, 90, kama uko 15, unaona?
Yeah.
So today we are going to discuss drug abuse and clout chasing among the youths and even the elder.
Okay.
Unaona? Elderly.
Before we can forget, by the way, we have a guest kwa in our other segment.
Actually,
Yeah. So wanafaa kuwa stay tuned. Sitaki ni chome.
manze, if you are a lady, you gotta have to check this one out.
Yeah.
Usikose, anakaa poa namuona, eh?
Okay.
Yeah, he looks good. So he's going to be talking about gender-based violence. So mnajua gender-based violence, it cuts across all genders.
Yeah.
Haina ati this is a man, this is a woman.
This is a woman.
Ni kitu ina affect everybody, kila age. So stay tuned. Kutakuwa na unaona vile mahost hapo vile wanakaa smart.
Thank you.
So we start with our first topic today. We're going to talk about drug abuse. Yeah. And it's quite sad that generation yetu ni kaa imeanza kubebwa na hizi stuff, si ndio?
Sana.
Mtu akidunga shash ama afanye kitu, unaona? Mtu akifanya hivi blunt nini? Mimi nakaa, eh.
Ama tu unasikianga like ati nataka confidence. So ati tuende hivi nichukue confidence.
Yeah.
So that was a friend of mine kuniambia the other day. So I'm like, okay, confidence ni nini? Kumbe ni sijui kama ni tot ama ni tips.
Manze.
Like tumereduce hii kitu, like hii drug abuse tumemake like usipochukua hauna confidence.
Manze.
And that's not good. Pia in the process una get addicted. Ati lazima nichukue ka shot ndio nipate confidence kama naenda mahali, kama niko na presentation. Is that what should be happening really?
I think hata ukitake hiyo shot ndio sasa like hautakuwa confident juu like it's a negative thing.
No.
Like sasa umeenda, niseme umeenda presentation na umechukua hiyo shot, sasa like hauta feel ki
Surprisingly, inapeanga watu confidence.
You know, there's a difference.
Surprisingly.
You'll have to forgive me. There's a difference between confidence na ujinga. You know, when somebody drinks, akona audacity, the, what do I say?
like they ni kama venye like wanaongea tu au wanasema tu, they don't care wanasema nini, like sasa hiyo ndio confidence yao.
Hata ujisikilizi kabla uongee. Like, I don't really get it.
That's what they call confidence.
You know, at the end of the day, you really want to be that person. The same, like you want to remain with that identity that you remain with. If I am Paris and nakuanga hivi, nikichukua that substance, believe you me, it's going to bring me, yani itatoa the worst out of me, not the better.
Yeah.
Hadi mimi najiuliza like tulifikaje hapa?
First of all, kuna kitu inaitangwa peer pressure.
Yeah.
Juu so and so anatumianga bangi na anakuja hivi na anakaa hivi.
Na bado anakaa poa.
Yeah. Alafu it's that I think nowadays drug abuse is associated with that thing of being called cool. Naona?
Yeah.
He's so cool, he does this, he's so cool, he has liquor in his...
Like if you're not taking, you're not cool.
Yeah, actually, if you're not engaging in this substance, manzi anakuanga kienyeji.
Sasa swali ni hizo substance zikiku affect, is that cool?
Like
No, it's not.
People don't think about it.
mnachoma liver, alafu mnasema sasa hiyo ni cool.
Just like
Like definition ya cool yao, like
Mimi nakwambia, I told we are, I think one of my closest group, I think we are a group of five. Niliwaambia, there are two boys who normally misbehave. Niliwaambia chomeni liver, chomeni kidney, lakini mimi nisoita ati I need kidney donation. I find myself.
contribution sijui za nini nini. Mimi I'm taking, mimi naandika watu chini. Ndio ikifika in future
Yeah.
wapate pale hosi.
niwapate, mimi siwezi wachangia.
So like, sijui kama umeona this video circulating in the US, and it literally found itself.
Yeah.
There's a video, I don't know if they were acting, huko Mombasa hivi.
In Kenya.
There's some people who were walking like zombies, literally.
Yeah.
Ni drug inaitwa fentanyl. Sijui kama ni fentanyl.
Nimesikia about Fenty but sijaona ya video.
So nyi mtasikia rappers huko majuu akisema koki, sijui what. Ufikiri it's something cool, but my friend, fentanyl sahii ime cost watu lives. In the US alone, I think 350,000 die per year due to
Juu ya hiyo peke yake.
that drug only. Inaitwa sijui fentanyl. Yeah.
Oje tuko hapa we.
Mimi, okay, mimi ni yenye nime witness ni hii bangi. Like tulikuwa tunaishi na msee alikuwa anavuta bangi, like, but ilifika point yenye I think siwezi sema, like alikuwa anakaa mwenda wazimu. Like alikuwa anatushtua, like usiku ukitaka kwenda loo usiku unampata amekaa somewhere, like anaongea tu vitu zenye hata huelewi.
Yeah. Yeah.
Na sahi
Though ilikuwa ndani ya plot. Okay, sahii niko Meru, huyo tuliwacha Nairobi. Sijui anaendelea aje, but ilikuwa mbaya, like alikuwa anatushtua ama anaanguka tu, anaanza tu kufanya vitu weird weird na ni tu juu ya bangi, like
Mm-hmm.
but this one thing hatujui. Unaona majuu, si majuu like almost kila drug zote ziko legal.
Yeah.
But kila kitu ni legal, but when it comes maybe kutafuta kazi nini nini, you've been tested na kama blood yako iko na hizo substances.
Mm. Yeah.
Na hivyo imagine that's how simple you get disqualified for a job.
Alafu but like mbona waiweke ikuwe legal, alafu sasa hapo kwa kazi lazima like ukuwe uko unaitumia when au wenyewe
Because unafaa ukuwe responsible.
Unaona, mi nikikuachilia ti acid inauzangwa kila mahali.
sasa like
Nikikuachilia acid does not mean you go ahead and consume it. You know where to use it.
Yeah.
So bangi ikiwa legalized, inamaanisha take it in a portion.
Smaller quantity,
If you have to.
Kama ni pombe kunywa, hata Bible imesema kunywa wine
kidogo kadogo.
Kidogo. It's good for the stomach.
kidogo. Actually.
Lakini abuse is something else.
Sasa hapo ndo tunaita ya hapo ndo sasa hiyo mambo ya abuse inaingilia juu wanaitumia in a way that is not required, unaona?
Na I'm sad with this music that tuna produce nowadays. It's all about take this substance,
Ina encourage.
Yeah, kwanza Kenya sahii zimekuwa mingi
tumia. Ati mimi na washangai ndo niende church, nafanyanga hii ndo nikute manzi, and I'm like, ndio hiyo.
ati leta leta pombe.
Alafu it's
Yeah, to make it like,
Like a normal thing, like it's so
the new norm.
yeah, na, which shouldn't be the case, by the way.
normal. Yeah, haifai kuwa hivyo.
We are killing ourselves silently hatujui.
So like, I'm looking forward to a generation, ama to this generation of ours, ikuwe awakened by what is happening. Unaona?
Yeah. Let's say no to drugs. Kuna wimbo ya Steve Simple Boy.
Manze.
Nasemanga mihadarati, yeah.
Vijana tuache mihadarati.
And people will still go ahead making memes out of that guy, but he's making sense.
Yeah, imagine.
Alafu
Imagine it's the only Kenyan singer mwenye anatoa wimbo yenye at least it's the
It's relevant.
inaongea, yeah.
opposite. Unaona wengine wanaimba about, yeah, wana encourage, but Steve ana discourage.
Wana encourage. Popote hapo nje, by the way, let's take precautions such that tuache kucomplain about youths dying young, si ndio?
Yeah.
Kama we want to kuishi maisha, we see our grandchildren, to need to try as much as possible to not abuse drugs.
Mm-hmm.
The word is abuse.
Actually.
Abuse.
And actually, there's these videos that was circulating hapo Instagram.
Yeah.
Sijui ni which family, it was a mother and son company, si ndio?
Yeah.
Sasa pale utapata wako na counter brand, chupa, nini wanatengeza muratina, si ndio? And people, if you saw the things that were inside that drum, maji chafu, kuna sanitary pads, kuna pampers, kuna nguo, like uko like jameni.
What? I want to unsee that.
It was so horrific. Like una ile horrific ya meal zimekatwa nini. Sasa hii ni horrific ile like you don't want to eat anything from outside again.
Ouch. Like, and that is what people drink.
People will see that and then the next day still there's a problem.
Yeah, and that is somebody. So
Kama hizi pombe zenye zimekuwa zikifanya watu wanakuwa blind and everything, like yeah, hawajui imetengenezwa na nini, lakini wao
Zimeweka methanol. Hiyo inafaa ikuwe awakening call, lakini
Yaani mtu anakunywa kitu inamkeketa maini, inamkeketa matumbo, people are bleeding and I'm wondering, guy.
like, is it a must?
kwani hatujipendi?
Kwani ni lazima?
Na watu hata wajui something called nini, liver cirrhosis na exists, kidney failure exists. So we'll be right back after this short commercial break.
Welcome to Vibe Fusion Media, a symphony of ideas and innovation await. From thought-provoking shows to jaw-dropping visuals, prepare to be moved, motivated, and inspired like never before.
Hey, welcome back to the show. In this segment, we are going to talk about clout chasing. So, tunajua clout chasing. Unaweza tu. Okay, Sarah, why are you laughing?
Mimi nishai clout chase, by the
Unajua clout chasing ingine?
Unakaa familiar with the topic?
way. Mimi nishai clout chase.
No, hata mimi na clout chasing kila siku.
Okay.
Kila siku.
Sindio, sometimes unajua clout chasing ni a form of wanting attention. Kwanza WhatsApp pia watu siku hizi unapata tu mtu ako mgonjwa, like umeandika something emotional.
Status.
So you know, let me niambie tu story yangu ya clout chase. I don't know if this is clout chasing ama ni kujitaka tu kujidefend.
Yes.
So back in high school, mi nilisomea mixed high school, unaona? So unaona ile if you are the top performing student, any student akikuja shule yenu unataka kujua mtu strategy yake ni gani ama atani overpower. So I remember there's this lady who came. Akakuja, her name was Faith. Ametoka Makueni. That's a national school, I think.
I know, I've
An extra county. So mimi niko like, niko ka shule kadogo nashanga, why would somebody?
toka national school.
Yeah, from Aki.
So mimi niko like,
Shida yao tu ilikuwa nini? Joka sisi kuna demu alitokanga Kenya High School akakuja shule yetu.
Akakuja shuleni.
Our local school.
ndio hiyo.
Si labda wali relocate or something. Maybe kuna tu shida. Okay, reason.
So ni ile kitu I want to do everything to befriend this lady. Unaona?
Yeah.
I want to know what she does, how she managed to get herself into that school. Unaona? Si ndio? So mimi niko hapo. Mandazi ikiletwa nampelekea moja, nanunua mbili, mpelekea moja.
Wala.
Tukafanya mathematics. I think that was the ilikuwa tu kale ka random cat. Zilikuwa zinaitwa ram ama zilikuwa zinaitwa nini? Random cats, rat something.
Ni rats, I think.
Rats.
Right, yeah.
Yeah.
Si ndio? Hey, mimi nakwambia ikaleta hesabu na sikuwa mzuri kwa hesabu. By the way, mimi nakuanga ndogo mothi kwa hesabu. Ui.
Na inakupeleka hivi.
Inanipelekanga hivi na hivi inanitupa huko. Kasi ya hii I'm nowhere. So tukafanyanga rat moja. Ilikuwa out of 10. Guess what this lady got?
Yes.
She got 9 out of 10.
And you?
Me got 2 out of 10. Nikasema jamii imeshaenda. Hii imeshaenda.
Kwani?
Mbili tu.
Tukafanya biology. Tukafanya. Sibiri nilipatanga 8 out of 10 and she got 4 out of 10. Niko confidence imerudi.
Ah, si mbaya, kumbe si hauko vibaya sana.
Sasa nilikuwa namuona nakuja hivi na mimi na divert hivi. Like sasa my goal was accomplished. Nilijua her weakness and her strong.
Na pia ukanini, oh.
So nikajua mali nikitaka kumshinda, nile nisome hizi literature like hizi.
Zenye hayuko powerful, kitu kama hiyo.
Yeah. So that's how I did clout chasing. I don't know if that is clout chasing actually.
I think mimi ni shy. I think ni shy fake kukuwa mgonjwa juu like kwa status once.
Ah.
Ndio upate.
Like juu nobody was texting me. I'm like,
Aki.
Surely.
yeah, but generally like na nilipata DMs mingi, at least nikarudi kukuwa mwanadamu.
Uh-huh. Uh-huh.
So generally like tuseme kila mtu ana clout chasing, and
Ukasikia vizuri.
Actually, yeah.
Okay, mi sikumbuki kama kuna kesi yenye nime clout chase. Okay, mi labda tu niseme ya status. 'Cause hadi mimi, hey, WhatsApp yangu inakuanga dry. Like it's so dry. But this si uongo, it's so dry. So sometimes
But you are dating. Sio uko soko. Unajua ukiwa soko.
I'm dating, kwani mtakuwa kila saa ati, no.
no, hata unaweza kuwa unaongea na mtu kila siku na unaboeka.
No, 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 no. Me, I'm defending men this time.
Zi. Haimaanishi mkidate kwani mtashinda tu mmeongea. Hadi yako busy, sasa yako kazi mtaongea saa ngapi?
Let me tell you. Mi natetea wanaume. Hakuna haja ya So and so, tuseme John, hakuna shida ya John ashindange hapo kwa Kate, "How are you, morning Kate? Umekula? Umefanya nini?" And you're not giving that guy a chance. Nafanya nini hapo? What am I going to do there?
What is wrong with that?
No, mimi sikujulia hali kama si, if I have no interest in you, ah, forget about
Okay,
Enyewe hiyo
it.
let's be real.
bad.
Kuna tu time yenye hakuna mtu anakutext juu maybe wako busy ama kuna reason.
Yeah.
Alafu if that guy texts you, Kate atakuja, "Imagine Eugene alini text, lakini kenye alikuwa anasema madharau." You women.
Mimi time yenye hakuna mtu amenitext, it's either ni post to status alafu nione watu wameview hiyo tu. Mi sina
Ama pia watu wa comment.
zi, hakuna mtu ana commenting.
Tuacheni sasa ya WhatsApp, tuendeni to the bigger picture.
Yeah.
So si mnajua tunaishi Kenya, yaani tuko na clout chasing.
Yeah. Mingi sana. Day in, day out.
So like our celebrities, kwanza akina nani, I don't know if it is clout chasing ama mi ndaiekaje. You see nani aitagwaje huyu, what's her name?
Nani?
Habari.
The Bahati family.
Oh, Bahati.
Oh.
Oh my goodness, oh my goodness.
Diana and
Tutasema wao ndio king na queen.
We apikiwe samaki, "My husband ate tilapia." Hata wataeka kijina kikubwa hapo, like ah.
I thought ungesema Sue hapo mali umesema sijui my husband hates tilapia.
Ah, Sue naye si clout chaser huyo naye, huyo girl
Yake
Yeye ni chef, chef, chef.
ye ni chef. Mi nasema huyo dem ana, unaona ile mtu ana, she puts all her energy in something that she wants.
A clout chase into something. Yeah.
Yeah, she's one of the people. Yeah, so I think clout chasing imekuja ikatuonyesha mambo mingi, like
Mara unasikia ma friends wawili wana unfollow each other.
yeah.
nani Jackie Matubia na
Jackie Matubia na Milly Chebby. So like mi bado naona inaweza kuwa clout chase.
And actually hebu
imagine, yeah, wanaweza kuwa tu wameagree, unajua tufanye nini
Yeah.
tuongeze sukari kwa hiyo tea. Uliona juzi nani aitangwaje, this lady Matubia alikuwa tagged in the comment section, akasema ati ama huyu mbona akuwa, akasema, "Ah, si waliniambia mimi sina bwana."
ndio.
Sina bwana na sina sijui nini.
And I was like, Jehovah, hata kama ni ku clout chase, ah.
Like mtu hawezi kuambia hivyo beshte yako.
Actually it's not good, it's not.
Yeah. Na in case maybe ilisemwa, hizo ni issues wako nazo, angetuambia.
Na okay, tunaweza jiuliza like mbona wana clout chase?
I think clout chase iko na benefits.
Yeah.
Yeah, iko na benefit kwa celebrities.
Na mimi naweza encourage waendelee clout chase. Hata sisi wa Kenya tuko na shida, tuna take these celebrities too serious. Like waki break up, waki clout chase, sisi unapata mtu ashaanza kulia.
Unajua, by the way, kwanza hizo cases za breakup unajua ni news.
Tunakuwa invested so much in their lives.
Watu kama kina Tuko, Nairobi Gossip Club, like watatoa news wapi?
Me, what I will say is that as long as you're happy, chomi, ah, you sell your brand, you sell your ideology.
Yeah, kama clout chasing ndio itakuletea more followers, you do it.
Inakusaidia, yeah.
Juu unaona kama kina nani, Kylie Jenner, wakati ame break up na the akuitwa nani,
Me, I'd advise it.
Travis Scott.
Travis, si ndio? Wakati ame break up, it was a whole new thing. Na kumbe the girl was just advertising. Juzi ametoka amesema kwa interview ati "I was so sad," nini nini nini, ati akasema, "I'm so devastated." The next day ana release a brand ya leather, yani nguo za leather.
Yeah.
Uko like, you see, so you can use that clout chasing and
Ni vile
Let's use it in a
gain.
another example ni venye Vera alisema kuwa ame remove her implants.
good way.
Ndio.
Nakumbuka.
That thing was so big.
And then sisi wa Kenya tuko hapo so serious hadi wengine they wanted to cry.
It was big. Ati, yeah, ati you encourage us, we want to be like you.
Do you know,
Na kumbe
mi nilikuwa nasema
Yeah. Ati kubleach ni mbaya, vitu
na prepare way.
ati mi nilikuwa nasemanga hata kama angetoa, at least angevaa sponge.
mingi mingi.
Manze, ilikuwa nakaa mbaya.
Ilikuwa inakaa mbaya.
Hey, that photo looked bad.
Call a spade a spade.
Kumbe yeye alikuwa na prepare way for her song. Si hapo ndo ali release song, which of course ilikuwa na views and everything.
Yeah, nakumbuka. So clout
But it flopped. Like hakukuwa na music art hapo. It was just there go and viewing it. Did she remove her butt?
Yeah.
No.
But ukiangalia the music, like the art in the music, it was nowhere. Like hakukuwa na kitu.
The thing is, Wakenya tuache kukuwa so invested na hizi maisha zao watu juu. Wata clout chase wanatumiza, tunakasirika. Na kukasirika is not a good thing.
Alafu hata si hivyo, one thing about clout chasing ama us following nini about what celebrities are doing, mimi nitaona kenye Boset hapo, yani nani, Vera Sidika amebuy bag fulani, si ndio?
Yeah. Yeah.
It's valued at 400,000, si ndio? Mimi na mimi ni wapi? Clout chasing, nena nanunua ya 5K, si ndio?
5K.
Nakuja na wapostia hapo, si ndio? Nakuja nawaambia my new bag, eh?
My new bag.
My Balenciaga bags, ndio? Ninyi ni netizens ni akina nani? Mutakuja mscrew, muangalie hadi muangalie. Ah, kumbe she's using a fake bag.
Mwone si na pia hii clout chasing pia ni kama yenye celebrities unapata kama couple, ati mwingine amembuyia Range Rover, sijui nini nini, na hizo tu ni gari wamepewa wa advertise.
Eh, watarudisha.
Alafu sisi tunachukua tu so serious, tunani kama our partners hawafanye kitu.
Sasa wewe unaendea partner wako.
Unaweza kupea mtoto wenyewe pressure.
Yeah, unaendea partner wako akiona wewe ni nini umenibuyia.
Actually nani? Kabi wa Jesus, kuna hizi dresses alikuwa anavaa hapo Instagram, nakwambia anatesa.
Eh.
The girl looked like a goddess.
Yeah. Ajairudia nguo.
Nakwambia watu ni akina nani? Sijui alionaje hiyo tag hapa.
Mm.
Walizoom wakazoom wakaona, ah, kumbe she's wearing a dress for her.
Oh my goodness.
It did not end there. Mwingine akatuma kwa comment section.
Surely.
Eh.
Ati alivaa hii dress akaniambia atanitag hapo. Inaitangwaje? Kutag mtu inaitangwaje?
Yeah.
Like kutag tu ni kutag.
Cool.
Zi kuna,
Ndio maybe kama we ndio mtu una nini.
yeah, if you are the one designing, people are going to come back to your DMs, ndio?
Yeah. Yeah.
Huyo mtu akasema she never acknowledged her or appreciated her art.
Na amepata likes mingi for that.
Yeah, unajua hiyo ni kama hiyo kuadvertise.
That's
It's
Yeah.
bad.
like an advertisement, so unafaa kuweka mtu mwenye ako responsible.
Juu pia kuvaa yenyewe umevaa umekaa poa, amekuongezea likes, si ndio? Ukivaa vizuri lazima people come liking your nini. Umegrow brand yako, mbona usigrow ya wenyewe? That's bad.
Okay, that's really bad.
Yeah, so it has,
But clout chase in a good way.
yeah. Wait, as long as you are making money, ama you are earning.
Na mi kitu nashinda kusema, kitu yote unaona ina face camera, we don't trust it. Hata sisi hapa don't take us serious.
No, wait, take us serious bana.
Take my advice serious.
You trust us.
Don't take us serious.
You trust us.
No, me I'm just saying, like anything yenye iko before a camera nini nini, usiende kubelieve ati people have these cars, wanaishi a happy life, sijui nini nini nini.
By the way, as we wind up on this topic, kuna this couple, I think they were a Kisii couple. Tuliona, sijasema ati I'm Wakisii, I love you guys. You are very beautiful guys.
Just an example.
So there's this couple hapo TikTok. So they used to portray there's this kind of love, unaona? Ati wanaenda boat rides, mara atampeleka sijui wapi. This guy was from US, ni Kisii mwenye anaishi abroad.
Oh. Yeah.
Nimesahau jina yake. So ikakuja ikakuwa ni kama kuna ka mess kwa hiyo relationship yao, sivyo?
Yeah.
The guy took an initiative of burning the lady face.
Nilionanga hiyo story. So we talked about this.
So it was a sad story.
It was very sad.
I think we sijui, maybe tuliongelea nyuma ya camera, but
Yeah, nyuma ya kamera.
Yeah.
so as we wind up on this, where if you're a youth, if you're a mature person, where jua tu where you stand. Don't ever do something to please somebody.
Yeah.
You know, at the end of the day is the real you. Mi ndakula ugali, nyama, sukuma hapo mbele yako camera, and then when I go back, I'm knocking on Kate's door. Uko na ugali ulibakisha jana usiku niteremshe na strong tea.
Kuna kafe
Uko na 5 bob nitumie ya nyanya. Like, it's not that cool. So as we wind up, so tumesema the next segment tutakuwa na guest whereby we are going to be discussing about gender-based violence. So wataongelelea hapo nini, what causes it, unaona vitu kaa hizo. It's going to be an innovative and educative show, si ndio?
Educative show.
Yeah. So we're going for a short commercial break.
Alafu let us note, tumesema mi na insist to trust everything we see online.
Yeah.
Inaweza kuwa clout chase. Another clout chase.
Wewe, if you have any comment, andika tu hapo chini, isikuumize, type hapo uulize question. The next time ukiandika hapo question tuione, atakuja ajibu.
Yeah. Tutakuja kujibu.
So this time anasema what he knows, what yani kenye ana relay nayo ama kitu anajua.
Yeah.
So we will be right back after this short commercial break.
Hey, hey! Have you been scrolling from one social media to the other in search of celebrity gossip or celebrity lifestyle news? Don't stress yourself. The Celebuzz got you. Prepare yourself for more talk shows, more fashion advice, and trends to wear. Let's talk about relationship issues and some advice. Join us every Thursday as we talk about good girl Barbie to bad girl Riri. Keep it locked.
Celebuzz.
Welcome back.
Like we promised, tuko na mgeni. You people have been complaining that we talk a lot about ladies, nini nini. So, because we want you to feel a part of this show, leo we are tumeleta guest, is a male guest, na pia we are going to talk about gender-based violence against men. Guest wetu ni one person, one amazing person I know. He's a poet, he's a writer by the way. I'll let him introduce himself na pia atuambie social media handles zake penye tutaenda kusikiza poems zake na pia we can get a chance ya kusoma maybe his writing, si ndio?
Yeah.
Elisha, karibu.
Asante sana. Official name Elisha Daniel, then the poetic name Daniel the Poet.
Yes. Daniel the poet. Wow, nice.
Yeah, social handle Poet Kingpin 254.
Poet Kingpin.
Tutaweka hapo chini ndio muone.
Yeah.
So see, we go straight to nini. What's your understanding of gender-based violence against men?
Gender-based violence in general, it should mean abuse of one gender by the other.
Yeah.
So like tukifocus on the male, tunamaanisha the victim becomes the male and offender ni dem.
Becomes the female.
Yeah.
Yeah. What are some of the myths zenye like we as a society in general tuko nazo about GBV on men?
Some of the myth as a community yenye tuko nazo ni that mwanaume ni mtu mwenye anajiweza, ni mtu anaweza jipigania.
Yeah. Which is true.
Okay, tukizaliwa we are perceived to be strong, but it does not mean we are limited na tuko na some weaknesses.
Yeah. Oh,
Yeah.
By the way, kuna these women bodybuilders.
yeah.
Okay. Ukiwa compare na like wanaume wa kawaida, huwezi sema wanaume wanawashinda nguvu, unaona?
Oh.
So saa zingine wanajipata wako on the other side, like hao ndio sasa wanasuffer, I think.
So myth moja tumesema ni men are considered to be strong.
Yeah.
Ingine?
Ingine ni hiyo kujipigania, that mwanaume amezaliwa kujipigania, nobody should be fighting on your behalf.
Oh.
Yeah, that's also a myth. Yeah.
Why do you think those men shy away from reporting these abuses?
Kwanza, the reason that they tunasema men shy from those abuses ni kwanza they are subscribing to the myths zenye ziko. So
Yeah.
Oh, wanaamini.
because community imefanya niamini that mwanaume hufai kuwa unapiganiwa, sitaenda kureport that nimekuwa abused na dem.
Yeah.
Yeah, sitaenda like kusema mi kwangu nanyanyaswa, nimekaliwa na bibi yangu, unaona? Watu wataona like
Sasa itakuwa aibu.
By the itakuwa kama aibu.
yeah, sijiwezi, vitu kama hizo. Something that is against maybe my belief of the myth. Yeah.
Yeah. Now that should not be the case in you.
Yeah, haifai kuwa.
Men wako allowed kukua vulnerable juu pia wanakuwa victims. Ni kama sasa tuseme ni hii instance yenye unapata mwanaume ameenda kuripoti ati hiyo si hiyo she ni hii ati alikuwa raped.
Unaweza kuwa okay, hii
Na imagine people tend to nini, they
Yeah.
wana in
hawaamini.
Actually unaweza utachekwa that mwanaume unarepiwa aje?
fact, yeah, they will make fun.
Ya mwanaume unarepiwa aje?
Yeah.
But ukichukulia watu na uwakalishe chini, they'll open up na utapata that it is more like wanapitia as victims.
More than we see.
Yeah, as we see it.
Kwanza okay, huku kwa jela, hizi jela za Kenya, sijui kama ziko hadi huko nje, but kuna cases mingi za hao wanaume, like hao wenye wanapelekwa, wanashikwa, wanapelekwa huko, like wanakuwa kama hao ndio the newbies, so wanapata wale watu wako huko ndani wanawanyanyasa, like you understand?
Oh.
Yeah.
But saa hakuna kitu yenye inaweza fanywa juu once wewe uko kwa jela sasa, like hakuna mtu mwenye anashughulika na wewe.
There's nothing can be done. Kwanza already uko na makosa, so they don't want kukutetea.
Yeah.
That should not be the case by the way, si ndio?
Should not be the case.
Alafu do you think the government is doing enough for the men kwa hapa GBV?
Talking of the government, umesikia ofisi yote imeongelea about empowering the boy child? Hakuna.
Nimesikia some organizations lakini si
I think ndo
Gani?
government, non-governmental organizations.
wameanza, I think wameanza. Yeah.
So wameanza after boy child kukaliwa for long, because utapata like ofisi ya, is it the deputy president ama prime cabinet secretary, ye like akona that office ya kutetea girl child.
But utapata now that tuseme vile prezo wetu ni mwanaume, yeye pia angekuwa na ofisi under his office that hii inatetea boy child, it could be better.
Girl child. Yeah, but bidhaa hakuna hizo ofisi.
Hakuna hizo ofisi na no agency ama like organization imejitokeza inasema let us empower the boy child.
Inasapotiwa na government, the boy child.
Wamefocus more on girls, like it's always been girls. So
Yeah, ni girls and until sasa like tunaona wanawake wajiwezi yetu, wanawake wanajiweza. We are talking about hao wanawake wanakalia wanaume, si hao ni watu wanajiweza.
Sara, unajiweza.
Ah.
Anajiweza, anajiweza.
Mi sijiwezi. Sisikali mwanaume yote huku nje.
Yeah, so ni ile tu like focus imekuwa sana kwa girl child and like
Girl child. Na hatusemi ni mbaya, but pia
Wakasahau.
actually inafaa kuwa mbaya,
Okay, wanafaa ikuwe equal, wanafaa wapewe equal attention.
but ile point inafaa ikuwe considered that now let us talk about equality ni until time tutafikia nao mwanaume amefika pali dem amekuwa sahi. Juu sahi dem amekuwa empowered for long hadi tuseme akafika level fulani.
Yeah.
yeah.
Sasa until the boy child akuwe raised, wakifikia hapo hivyo, then we talk of equity.
Afike
But until then it is time to give
we talk of equity. Boy child a chance pia.
boy child a chance na pia tupatie break girl child.
Okay, and what are the some psychological and emotional impacts zenye hii gender-based violence like imekuwa kwa men?
Utapata kwanza men I denied opportunity ya kubond with their families.
True.
Assuming like mwanaume unakaliwa kwako, uko na watoto, unachapwa.
Unachapwa kwanza.
Sasa utapata
Naambiwa we, nikirudi nipate umeosha hizo vyombo.
actually, sasa utapata kama mwanaume kama umetoka job, you'll prefer kwenda ukae base fulani, watch futa, uchill na balozi yako ama white cup yako fulani, rudi home, bibi akikuuliza ni aje, mwambie wewe uko sawa, ingia room, hata maji ya kuoga unajipelekea, piga shower, rudi kwako.
Yes. Yeah, okay.
Watoto hawakuoni, unatoka asubuhi unarudi jioni.
Juu una avoid kupatana na mtu anaku abuse.
Ni kama una like yeah, unatoka mapema alafu unakuja late, so watoto hata haupati time wanashangaa.
Yeah. So hiyo ni challenge.
Na pia inaweza kuwa hiyo pia I think inaweza contribute to that. Inaweza kuwa inafanya maybe mtu wako anakunywa hadi aanze kukunywa because
Yeah.
Yeah.
ako abused.
Wanatafuta ways of how wanaweza maliza hiyo stress.
Wanaweza, yeah, juu pia ni stressful. Imagine like we, unajua like kwanza kukua mwanaume is a big big word. So hata huwezi open up to someone yenyewe is not easy. So una tend maybe ku go into drugs, nini nini, vitu kama hizo.
By the way, ingekuwa hiyo case ni about a woman, ingekuwa ni mwanamke anateswa ama anateseka, okay, anaweza enda home, like anaweza rudi home aachane na hiyo relationship, lakini kama mwanaume like unaanza kufikiria sasa nitaachaje bibi na watoto
Like yeah.
Ah,
na nirudi kwetu kwanza.
Aki. Kwanza unarudi unaanza kuja kuambia wazazi wako.
acha tuongelee hii instance imefanyika juzi.
Eh.
We had huu Kanjo mwenye alikuwa driven na mwanamke
Kwa gari.
Ule dem Ntazola.
until an unknown destination.
Yeah.
Assuming ingekuwa ni Kanjo dem amechukuliwa. Kwanza huyu dem angetupigia tu kelele kwa social media that it was an attempted rape, tungeamini.
Yeah, tungeamini
Exactly, walai
Unajua,
by the way.
tungeamini.
we don't know what happened from the pickup point hapo kwa parking until point huyu dem alidrop Kanjo.
True.
So but unapata hii some of those cases ikiwa highlighted itakuwa rahisi, but juu ni mwanaume tunasema hata maybe, yeah, maybe hata the man enjoyed the ride, hivyo ndo vile tunafikiria.
Yeah. Ipewi so much weight venye inafaa. Actually, hadi watu wengine wana comment ati ingekuwa ni mimi ningepikiwa hata singe complain, like angepick.
Yeah. So like such ladies ama such women wanafaa like kuwekwa na wakuwe hata like ni kuwa penalized, kitu kama hiyo, because kwa social media inakaa joke, but hatuwezi jua like okay, huyu mwanaume after ameshakuwa dropped hapo hivyo kwa place, final destination, alikuwa anasikia aje?
Yeah. Yeah. Na pia ujue sasa like amekuwa celeb all over. Like so sahii watu wanamuona aje nini nini. Inaweza kuwa imemuaffect mentally. Hatuwezi jua.
Na angeattempt hata ku raise a hand on that lady ndani ya gari, hasa hata ingekuwa ni kesi ingine.
Yeah, ingekuwa kesi ingine kubwa.
Ingekuwa even worse, ingekuwa even
Yeah.
Na something else tunafaa tu kama family, like maybe iende kwa wazazi, like a man anafaa si ati Mwanaume anaweza kuja, anaweza rudi home kama ame get tired.
worse. Venye wana encourage, yeah, venye wana encourage ladies to go back.
Ladies urudi home. Me I think pia wazazi, African parents mostly, tunafaa to embrace hiyo kitu.
By the way, wakirudi home, I think it's the best kwa sababu hizi toxic relationships ndo zina lead to murder, like unapata partner ameua mwingine juu.
It's okay to take a break. Na si necessary ati men ndio wanakuwa toxic kwa relationship. It takes two.
Si ndo, yeah.
Kwanza pia wanaume huko nje mjitokeze.
Kuna
Report these cases, report these ladies.
By the way, yeah.
Usishayo kusema umekaliwa. Toka nje, speak for yourself, na pia like utapata hiyo backup ya community.
Yeah.
Because hatuwezi sema government iko na maybe an office set for empowering a boy child and no boy child is reporting the cases. So utapata maybe hata the government ina assume wanaume wako sawa.
Yes. Wako sawa.
Yeah, by the
Wanaume wako sawa. So like tukiona wanawake wanakuwa imprisoned for raping some men, at
way.
Yeah.
least hiyo itatupatia like morale na tutaona like this issue is serious. Mwanaume anafaa kuwa empowered. Yeah.
Na it's not being weak ukireport, si ndio?
Yeah, mjitokeze,
To raise
Si ndio,
si weak, si kuwa weak.
more awareness juu like niko sure there are more than watu wengi wanakuwa abused.
but wamenyamaza tu.
Yeah.
Okay, that's all we had for today. Thank you for coming, by the way. See, we have had a nice conversation.
Asante.
Yeah.
Na tuko na a lot of take homes today, si ndio? Watu wa report, let's talk about this thing openly.
Mmesikiza, msinyamaze.
Na pia tunataka kutag serikali, by the way, wa create more offices. Maybe kunazo ni sisi hatujui, wa create more offices.
But hata kama wamecreate, sisi pia wanaume mjitokeze.
Wanaume tujitume.
Yeah.
Hakuwezi kuwa kuna ofisi lakini nyinyi
Amjitu venye tu wasichana wanafanya.
yeah.
Unajua msichana sahii ukinipiga mi I can't keep quiet. So don't keep calm.
Unakimbia ushafika.
But hii episode haiwezi kuwa successful ati juu ya sisi peke yetu, si ndio?
Bila.
Tuko na wase wa crew huko behind the scenes, director wetu Jazari, our camera lady Caro na Jakin, na pia sound engineer wetu Max, na pia Paul, yeye ndio producer wa hii show.
Jackie, Max. Okay.
Asanteni sana, thank you for taking your time to watch, si ndio? Ni kila kila Thursday, si ndio?
Kila Thursday.
This is Celeb Buzz. Mkumbuke kutufuata on all our social media platforms, si ndio? Till next time, bye.
Bye.
Hey, hey! Have you been scrolling from one social media to the other in search of celebrity gossip or celebrity lifestyle news? Don't stress yourself. The Celeb Buzz got you. Prepare yourself for more talk shows, more fashion advice, and trends to wear. Let's talk about relationship issues and some advice. Join us every Thursday as we talk about good girl Barbie to bad girl baby. Keep it locked. Celeb Buzz.